Jambo la kawaida kwa Wakristo wa siku hizi, tunatamani kwenda mbinguni hata kama hatuna Mungu huyu tunayekwenda kule mbinguni. Musa anasema hatuhitaji kwenda nchi ya Kanani ikiwa hatuna wewe. Hatuna wewe, hatutoki. Hatuhitaji chochote kabisa. Musa anasema tunahitaji wewe na sio nchi ya Kanani. We need you. Na Mungu anasema mimi nikiwa katikati mtamalizika kwa sababu ya uovu. Musa anasema sawa, nimeona neema kwako, kwani kuna faida gani sisi kwenda nchi ya Kanani na hatuna wewe? Na unakumbuka Mungu alipokuwa amekutana nao pale Horebu kwenye ile Kutoka 19 ile aya ya 4 mpaka aya ya 6, siku hiyo wakati anasema umeona jinsi nilivyowatoa katika nchi ya Misri kwa mbawa za tai nikawaleta kwangu mimi. So he took them out of Egypt just to bring them closer to him, kuwaleta kwake, sio awapeleke nchi ya Kanani, awalete kwake. Na aliwaambia hivi, ninyi ni wasafiri wangu na ni wageni wangu, sio wa Kanani ile. Baadaye miaka ilivyoenda Waisraeli wakawa na akili ya Kanani zaidi kuliko Mungu zaidi. Na hii ndio changamoto. Hata hivyo alizungumza naye kabla hawajatoka ya kwamba mtakapotoka mtaniabudu katika mlima huu. Mungu aliwaita wawe na yeye. Wao shamra shamra ni kwenda nchi ya Kanani, wana hamu ya kwenda Kanani hata kama hawana Mungu. Ukristo wa leo ni hatari mno, kwamba tuna hamu ya kwenda mbinguni ingawa hatumhitaji Mungu. Hii ndio hatari yake. Musa anasema no, hatuhitaji Kanani, tunakuhitaji wewe. Mungu akasema nimesikia hilo, nitafanya. Mungu atujalie kuwa na yeye zaidi kuliko kwenda nchi ya Kanani. Mungu atujalie kuwa na yeye zaidi kuliko nchi ya Kanani.